TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu Muislamu kufuata kipindi chako, kipindi ambacho ukupendacho cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kimekuwekea ratiba ya kuzungumzia historia ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sawa na nyakati ambazo tuko nazo, nyakati ambazo zinakwenda sambamba na kipindi alichozaliwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, Muhammadu ni nani? Muhammadu ni mtume wa Allah kwa watu wote, na ni wa mwisho wa manabii, na ndiyo imamu wa mitume. Amekuja kufundisha mafunzo ya dini tukufu ya Uislamu, dini ambayo hakuna dini yoyote itakayokubaliwa hiyo siku ya Kiyama isipokuwa dini hiyo. Na yeye ni miongoni mwa viongozi wa Makuraishi, Makuraishi ambao walikuwa wanaongoza Maka kwa kuanzia upande wa baba yake mpaka kunako upande wa mama yake. Nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inaungana moja kwa moja mpaka kunako nasaba ya Ismail mtoto wa Ibrahim alayhima salatu wassalam. Ndugu Muislam, huyo ndiyo Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ambaye tunayemkumbuka katika mfungo sita, mwezi ambao aliozaliwa mtume wetu Muhammad. Jana tumesimamia baada ya babu yake kumpatia jina la Muhammadin ambaye maana yake ni msifiwa, mtoto ambaye aliozaliwa hali ya kuwa hana baba, hakumuona baba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yake alifariki kabla mtume hajazaliwa. Sasa leo tutaunganishia hapa hapa ili tupate unono kidogo, ili kuwaje mpaka mtume azaliwe bila kumuona baba yake. Baada ya Abdul Muttalib kumwowea mwanaye Abdullahi ambaye alikuwa ni mtoto wake mpendwa, mtoto wa mwisho, alipomwowea Aminatu bintu Wahab, punde kidogo tu kama mwezi mmoja aidha miezi miwili, alipata safari ya kwenda Sham ya kwenda kufanya biashara. Kama kawaida, ndugu yangu Muislam, Waarabu walisifika na biashara, watu wa Maka walisifika na kufanya biashara. Wakienda Sham wanarangua biashara, wanaileta Maka, wanaiuza. Kwa hivyo baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdullahi, naye pia baada ya kumaliza kumwoa mke wake na kukaa naye muda mfupi sana, pale pale alipata kibarua Cha kushirikiana na wenzake kwenda Sham kufanya biashara kama ada ya Waarabu wote walivyokuwa wanafanya wale wafanyabiashara, kwa sababu katika mji wa Maka biashara au kazi zilizokuwa mashuhuri zilikuwa ni za aina mbili. Ilikuwa ni kazi ya biashara na ilikuwa ni kazi ya ukulima. Kwa hivyo Abdullahi alikuwa anafanya kazi ya biashara kama wafanyabiashara wengine. Baada ya miezi miwili alisafiri akaenda Shamu pamoja na wenziwe kwenda kufanya biashara. Alipofika njiani alikamatwa na maradhi. Alipofika njiani alikamatwa na maradhi. Maradhi yalipomzidia, wale wenzake waliokuwa pamoja naye wakaona hakuna budi wamteremshe Madina ujombani kwao, kwa sababu mama yake na Abdullahi alikuwa ni mtu wa Madina. Ikabidi wakampeleka pale. Walipomfikisha wao wakaendelea na msafara kwa yale matayarisho ya Allah. Pale pale Abdullahi akawa amefia hapo hapo Madina, katika kitongoji au katika mtaa unayeitwa Al-Abewa. Akawa amefia hapo, bimaana alikufa yuko nje ya Maka, alikufa yuko kufanya kazi kama kazi ambazo wengine walizokuwa wanazifanya. Na kipindi hicho Abdullahi alikuwa na umri wa miaka 18. Mtume sallallahu alaihi wasallama baba yake alikufa ana umri wa miaka 18. Kwa hivyo akamuacha mke wake Aminatu bintu Wahabi ni mjamzito wa miezi miwili. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hayo ndiyo yaliyotokea machache kuhusikana na kifo cha baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ikawa ndiyo sababu ya Mtume kuto kumuona baba yake Abdullahi ibnu Abdul Muttalib. Kwa hivyo mzee Abdul Muttalib baada ya kumpatia jina Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, akafika anamrejesha kwa mama yake, na ilikuwa ni ada ya Waarabu wanapozaa watoto moja kwa moja wanawapeleka vijijini wende wakalelewe kwa kupata lugha iliyokuwa rasmi, lugha iliyokuwa nzuri, lugha iliyokuwa fasaha. Nadhani sote tunakubaliana kwamba watu wa mjini japo watazungumza lugha mama, hawawezi wakaitambua vizuri kama wale ambao wanaoishi vijijini, wanaishi mikoani. Wale wanakuwa na lugha nzuri kabisa kuliko lugha za wale ambao wanayoishi mjini. Kwa hivyo wa kwanza kabisa kumnyonyesha Mtume alikuwa ni mama yake mzazi Aminatu bint Wahab baada ya kumzaa. Wa pili ambaye aliyomnyonyesha alikuwa ni Thuwaibatul Aslamia, na watatu ambaye aliyemnyonyesha alikuwa ni mama yetu mpendwa ambaye akijulikana la jina la Halimatu Saadia. Halimatu Saadia alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kufikia kunako miaka 4. Halimatu Saadia alikuwa naishi nje ya Maka, na ilikuwa ni kawaida watoto wanapozaliwa Maka, wale watu wa vijijini wanakwenda kuwatafuta watoto ambao watakayewanyonyesha kiujira ili wapate chochote kitakachowasaidia, na watoto walelewe katika mazingira mazuri, mazingira ya afya, mazingira ya kujua lugha ambayo iliyokuwa faswaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mfaswaha wa lugha ya Kiarabu. Alikuwa ni mfaswaha wa lugha ya Kiarabu, na Qur'ani iliteremka katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo utaona kwamba kuna maana iliyokuwa kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutolewa mikononi mwa mama yake na kupelekwa kulelewa vijijini ili akapate lugha iliyokuwa fasaha, kwa sababu awe mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, Kwanza mwenyewe ni Mwarabu Mkuraishi, kisha baadaye awe mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, kwa sababu na Qur'ani ambayo ndiyo kitabu chake kitateremka katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukuliwa baada ya kunyonyeshwa na mama yake, kisha na Thuwaibatul Aslamia, kisha akachukuliwa na Halimatu Saadia akampeleka vijijini kwenda kumlea. Halimatu Saadia akamlea mtume wetu Muhammadi mpaka kufikia kunako miaka 4. Kwa hivyo miaka 4 ilikuwaje mpaka Halimatu Saadia kumchukua mtume kumrudisha kwa mama yake? Tega masikio ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoeneza miaka 4 yuko mikononi mwa Halimatu Saadia. Kama kawaida, watoto wa vijijini, aliolelewa vijijini anatambua mara nyingi sana huwa wanachunga mbuzi, wanachunga kondoo, wanachunga ng'ombe. Na jambo hili ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama alianza kulipenda ngaliki mtoto mdogo. Na katika sifa za bwana Mtume, Mtume alifananishwa na mitume waliotangulia. Nabii Ibrahimu alaihi salatu wassalam alikuwa anachunga mbuzi na kondoo, na Nabii Musa alaihi salatu wassalam naye pia kadhalika alikuwa anachunga mbuzi na kondoo, na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama naye pia alichunga mbuzi na kondoo, kama tutakavyoyaona katika safari yetu ya huko mbele. Lakini tunaanzia kunako miaka 4. Mtume alipoieneza miaka 4 angaliki mtoto mdogo, watoto wa ndani ya mji aliokuwa analelewa na baadhi ya watoto wengine waliokuwa wanaishi kwa Halimatu Saadia, katika muda wa asri walichukua mbuzi na kondoo wakazipeleka malishoni. Walipozipeleka malishoni na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafuata. Ada ya watoto wadogo wanapoona wakubwa zao wanatoka, mara nyingi watoto wadogo huwa wanawafuata wakubwa zao. Walipomuona Mtume anawafuata, wakawa hakuna budi, lazima wamuache kama mdogo wao, kama mtoto wao, kama mtoto wa nyumbani. Maana yake watoto waliolelewa kwa Halimatu Saadia walimkamata Mtume kama mdogo wao, wakamkamata kama ndugu yao, na wale watoto wa majirani wakamkamata Mtume kama mtoto wao, kama mdogo wao. Kwa hivyo palikuwa hakuna tatizo lolote la kumfukuzia mbali na kumtupilia mbali. Walifurahi kwa kuona mdogo wao anawafuata. Walikwenda, walipofika malishoni, kama kawaida ya watoto, wanakamata minyama yao, wanakamata mbuzi zao na kondoo, wanaziweka katika majani, kisha na wao wanakwenda kando, wanaanza kucheza. Nadhani kwamba aliyochunga mbuzi na kondoo haya anayafahamu, walioishi vijijini haya wanayafahamu. Watoto wanapofika malishoni, wanawachukua mbuzi wao, wanawaweka ndani ya majani, kisha wao kama watacheza mpira, kama watacheza nini, wanacheza katika ule muda wa kusubiria mbuzi wao na kondoo wale washibe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mambo ya huko zama za kwa bwana Mtume yaliendelea kama kawaida. Watoto wako kunako malisho, mbuzi zao zinakula na watoto wakawa wanacheza. Mtume sallallahu alaihi wasallama akicheza pamoja na wengine, ghafla akaona na wale watoto wakaona panachomoza watu wawili ambao ni weupe, watu wawili ambao wamependeza, Waarabu ambao walikuwa hawana dosari. Ghafla wakamwendea Muhammadi, wakamkamata kwa nguvu, wakamtoa katika michezo ya wengine waliokuwa wanacheza. Wale watoto waliotoka kwa Halima pamoja na wale watoto wengine ambao waliomuona Mtume gisi wale watu wawili wanamkamata pale pale, wakashtuka. Wale watu wawili wakamkamata wakampeleka kando. Na ukweli ndugu yangu Muislamu, hawakuwa watu kama watu unayewaona, walivaa mwili wa kibinadamu, lakini walikuwa ni malaika.
Hao malaika wawili walijigeuza katika umbile la kibinadamu, wakaenda wakamchukua mtume. Walipomchukua mtume wakampeleka kando. Walipompeleka kando wakamlaza chini. Walipomlaza chini, mtume akafanyiwa operation namba 1 ambayo haijawahi kupatikana duniani. Wakamlaza mtume chini, wakapasua kifua chake. Baada ya kupasua kifua, wakayatoa walioyatoa, wakatoa machafu, wakaukamata moyo wake, wakausafisha vizuri na maji ya Zamzam. Baada ya kuusafisha moyo wake, wakaurudisha tena, kisha wakaufunga. Watoto wanatazama, wanaona kama kituko, kama mambo ya ajabu, wanatetemeka. Mwenzao alivyokamatwa ghafla, akawekwa chini, akapasuliwa kifua na watu ambao hawawajui. Watoto waliona kwamba ni watu, kumbe walikuwa sio watu, walikuwa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Operation hii unapohitaji, nenda ndani ya Qur'ani katika Suratul Inshirah. Allah tabaraka wa taala anaweka wazi, anasema akimwelewesha Mtume Muhammad s.a.w yaliyomtokea wakati angali mtoto mdogo haelewi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allahu akbar. Aya hizi zinatuonesha operation ya kwanza aliyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malaika wanakuja kumwopere mtume, malaika wanakuja kumpasua mtume, wanayatoa mambo mazito, wanayatoa mambo magumu, wanatoa uchafu ndani ya kifua cha bwana mtume. Ndiyo Allah anamkumbusha mtume. Kipindi hicho mtume alikuwa ni mtoto mdogo akiwa na umri wa miaka 4. Allah anasema alam nashrah laka sadrak, ewe Nabii Muhammad, hatukukiweka wazi kifua chako. Kifua chako hatukukiweka wazi. Huyo anayeambiwa ni nani? Anayeambiwa ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na wanaoambiwa ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama kifua chake kilipasuliwa. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondolea mazito ambayo yanayokabili kifua. Subhanallah, mtume akaondolewa. Walioyaondoa ni wanani? Ni wale malaika. Walioondoa ni wanani? Ni wale malaika, ndio ambao walioondoa yale ambayo yaliyokuwa ni mazito kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wakayaondoa. Baada ya kuyaondoa, wakakifunga vizuri kifua cha nani? Cha mtume sallallahu alaihi wasallama. Kisha wakaondoka zao, wakamuacha mtume yuko pale chini. Wale watoto waliotoka kwa Halimatu Saadia pale pale, bila shaka wakakwenda haraka sana, wanakimbia mpaka wakafika kwa Halimatu Saadia, wakamwambia Halimatu Saadia, Muhammadi kauawa. Halimatu Saadia pale pale akashtuka. Kilichomshtua ni kitu gani? Kusikia kwamba Muhammadi kauawa. Pale pale akashtuka, akatoka haraka sana, anakimbia kule malishoni. Alipofika kule malishoni, akamkuta Muhammadi amelala chini. Mtoto kachoka, mtoto wa miaka 4 kachoka kwa operation ambayo aliyofanyiwa na wale malaika. Mtoto kachoka, kapasuliwa kifua, vimeondolewa vya kuondolewa, ni mtoto hajui amefanyiwa nini. Pale pale Halimatu Saadia akawauliza wale watoto yaliyofanyika pale na walioyaona, wakamhadisia kama nilivyokuhadisia. Halimatu Saadia pale pale akamnyanyua Muhammadi, akambusu. Baada ya kumbusu akampeleka nyumbani. Alipomfikisha nyumbani kwake, akafanya shura pamoja na mume wake.
Alipofanya shura pamoja na mume wake, akamwambia mtoto huyu nimekwisha kuwa naoga naye, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa na maajabu yasiyokuwa na mfano, alikuwa na maajabu yaliyokuwa makubwa, maajabu ambayo Halimatu Saadia katika maisha yake alikuwa na maisha ya ukame, alikuwa na maisha mazito, alikuwa na maisha magumu, maisha ambayo yalimalizika pindi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aliingia katika nyumba ya nani? Aliingia katika nyumba ya Halimatu Saadia. Alipoingia tu katika nyumba ya Halimatu Saadia, ukame uliokuwepo pale pale ulimalizika, mazito yaliyokuwepo yakafika yanakuwa nini? Yakawa mepesi. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Muhammadi, hatukukutuma isipokuwa wewe kuwa rehma kwa ulimwengu na walimwengu wote. Kwa hivyo mama yule akasikia oga baada ya kupata taarifa ya yale ambayo yaliyotendewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye na mume wake wakachukua uamuzi wa kumrudisha Muhammadi kwa mama yake. Pale pale wakamrudisha Muhammadi kwa mama yake akiwa na miaka mingapi? Miaka 4. Kumbuka ndugu yangu Muislam kuwa Halimatu Saadia yeye ndiye aliyekuwa mtu wa tatu wa kumnyonyesha Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na kukumbusha kuwa wa kwanza aliyeanza kumnyonyesha Mtume alikuwa ni mama yake mzazi Aminatu bintu Wahabi, na wa pili wa kumnyonyesha alikuwa ni kijakazi aliopewa na Abu Lahabi ambaye alijulikana kwa jina la Thuwaibatul Aslamia, ambaye alikuwa ni mfanyakazi ambaye alikuwa anamhudumia Mtume angaliki kichanga, angaliki mdogo. Na watatu katika kumnyonyesha alikuwa ni mama mpendwa Halimatu Saadia ambaye aliyemnyonyesha kuanzia udogo mpaka kufikia kunako miaka 4. Miaka 4 ilipotimia yakatokea haya yaliyotokea, ndipo alipomrejesha kwa mama yake Aminatu bintu Wahabi. Aminatu bintu Wahabi na yeye pia akampokea mtoto wake, akamhudumia, akamlea kuanzia miaka 4 mpaka kufikia miaka 6. Falamma balagha alayhi salatu wassalam sita sana, zama Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoitimiza miaka 6, mama yake Aminatu bintu Wahabi alipendelea akamuoneshe kaburi ya baba yake Abdullahi, akamzuru kaburi ya baba yake, akaone sehemu ambayo baba yake amelala. Na kama unakumbuka kwamba Abdullahi alifia katikati ya Madina na Maka, lakini katika maeneo ya Madina sehemu inaitwa Al-Abewai, ndiyo sehemu ambayo wajomba zake waliokuwa wanaishi, sehemu ambayo alipopatwa na ugonjwa yuko kazini kufanya biashara, wenzake walifika wanamchukua wakamleta wakamwacha hapo ujombani, wakaendelea na safari za kurudi Maka. Mzee Bwana Abdullahi ugonjwa ukamzidia, akafia hapo hapo na akazikwa hapo hapo ujombani. Mtume alipoieneza miaka 6, mama yake akaona kwamba ni jambo la busara nikamuoneshe mwanangu kaburi ya baba yake, na pia na mimi nipate fursa iliyokuwa nzuri ya kwenda kuwatembelea wajomba wangu. Maana yake na Aminatu bintu Wahabi wajomba zake walikuwa Madina, wajomba zake walikuwa Madina. Hivyo miaka 6 ilipotimia, mama akaenda kaomba idhni kwa Abdul Muttalib ya kumpeleka Mtume yende akamuone baba yake sehemu ambayo amelala. Ndugu yangu Muislamu, mama akafunga safari ya kutoka Maka, na kipindi hicho alikuwa na kijakazi ambaye alioachiwa na mume wake ambaye alijulikana kwa jina la Ummu Aiman.
Kwa hivyo huyu Ummu Aiman ndiye alikuwa mfanyakazi ambaye anayemsaidia Mtume kufanya kazi na kumsaidia kwa kuwa alikuwa ni kijakazi wa baba yake. Wakafunga safari, wako watu watatu, Aminatu bintu Wahab na Ummu Aiman na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kipindi hicho alikuwa na miaka 6. Walipokwenda Madina, wakafika Madina kama kawaida. Mama katembelea ujombani. Alipotembelea ujombani akaonana na watu wa ujombani. Ikafikia sasa sehemu ya mama kwenda kuzuru kaburi ya mume wake na kumuonesha mtoto aione kaburi ya baba yake. Wakaenda, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaoneshwa kaburi ya baba yake, akapaona sehemu baba yake alipolala, akamuona baba yake. Kipindi hicho Mtume alihuzunika sana. Mtoto wa miaka 6 akahuzunika, akalia sana kwa uchungu wa kuona kaburi ya baba yake ambaye anamsikia tu jina lakini hakuwahi kumuona. Ndugu yangu, Mtume alilelewa ni yatima, na mambo haya tunayapata ndani ya Qur'ani. Alam yajidaka yatiman faawa. Allah tabaraka wa taala anamuuliza Mtume, alam yajidaka yatiman faawa. Allah tabaraka wa taala hakukukuta uko yatima, Allah kakulea. Uyatima anayefahamishwa Mtume ni uyatima wa kumkosa baba, na Uislamu nasema yatima ni yule aliyemkosa baba chini ya baligh, na Mtume alimkosa baba chini ya baligh. Na si ajabu Mtume uyatima wake ulianza mimba. Aminatu bint Wahab alilea mimba ambayo baba mwenye mimba hayupo. Mtume aliyeishi ndani ya tumbo la mama yake ni yatima, na akazaliwa ni yatima, na akaishi bila kumuona baba yake. Alipoeneza miaka 6 ndipo macho yake yakaoneshwa, yakaona kaburi ya baba yake, lakini hayakumuona baba yake. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama maisha yake hakuwahi kumuona baba yake, kwa sababu baba yake alikufa Mtume hajazaliwa. Baada ya Mtume kuiona kaburi ya baba yake na kuizuru kaburi ya baba yake, ilibidi mama afunge safari ya kutoka Madina na kurudi wapi? Kurudi Maka. Baada ya hapo mama yuko katika maandalizi ya kufunga safari pale pale, na yule mama naye pia akaumwa. Allahu akbar. Mama akaumwa, maradhi yakamzidia, yuko ujombani, na yeye siku zake za dunia zikawa zimekamilika. Mama akafa. Aminatu bint Wahab akafa, anamuacha mtoto wake Muhammadi akiwa na miaka 6. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona baba yake. Baada ya kuzaliwa kukaa siku ndogo, akatoka kaenda kukaa wapi? Akaenda kulelewa vijijini, akakaa huko mpaka kufikia miaka 4. Miaka 4 ilipotimia, kwa matokeo yaliyotokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudishwa mikononi kwa mama yake. Mama yake akamlea kuanza mwaka wa 4 mpaka wa 5 na mwaka wa 5 mpaka miaka 6. Maana yake ni kwamba mama yake mzazi alimlea Mtume miaka 2, kuanzia mwaka wa 4 mpaka mwaka wa 5 na mwaka wa 5 mpaka mwaka wa 6. Mwaka wa 6 ulipotimia, na yeye mama akawa amekufa. Mtume sasa akawa hana baba wala hana mama. Na bahati mbaya mama yake kafia ujombani Madina, amekwenda kumuonesha mwanaye kaburi ya baba yake Abdullahi. Ndugu yangu Muislamu, uchungu wa Mtume ukawa mkubwa. Mtume akanungunika sana, roho ikamuuma sana, kiasi ya kwamba Mtume alifika na mgeukia Ummu Aiman akamwambia maneno yafuatayo, maneno mazito, maneno ya huruma. Akamwambia, ya Ummu Aiman, ewe Ummu Aiman, asbahti ummi baada ummi, wewe ndio umekuwa mama yangu baada ya mama yangu, na kuomba nileye kama mama yangu alivyokuwa nanilea, nichunge kama gisi mama yangu alivyokuwa nanichunga, nihifadhi, nilinde, sina baba wala sina mama. Ndugu yangu, maisha ya Mtume yalikuwa ni mazito tangu utotoni mwake. Pale pale akamwambia, ya Ummu Aiman, ewe mama Ummu Aiman, na kuomba nirejeshe kwa babu yangu. Pale pale Ummu Aiman baada ya kilio kumalizika na kumzika Aminatu bintu Wahab, ilifika unaonekana kwamba ni jambo la busara mtoto arejeshwe kwao Maka na afikishwe mikononi kwa babu yake Abdul Muttalib. Pale pale ujombani wakamfungashia safari. Ummu Aiman akamchukua Muhammadi akamtoa Madina akampeleka moja kwa moja mpaka Maka, akamfikisha mikononi mwa Abdul Muttalib na akampa taarifa kuwa mkweo, mke wa mtoto wako Aminatu bintu Wahabu, naye pia kaiaga dunia, mtoto wako huu ambaye ni mjukuu. Ndugu yangu Muislam, Abdul Muttalib alilia sana, uchungu kampata mwingi kwa kuona mtoto wake mpendwa ambaye alikuwa ni Abdullah, alimuowea ngaliki mtoto mdogo, amekufa hajaona alichokitoa ndani ya mgongo wake. Na istoshi mama ambaye angemlea mwanaye naye pia anakufa, anamuachia kijukuu kitoto kidogo ambacho hakimjui baba, na babu mwenyewe amekwisha zeeka. Abdul Muttalib amekwisha zeeka, amekwisha kuwa mtu mkubwa. Basi pale pale akaanza kumlea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana yuhibbuhu hubban shadida. Abdul Muttalib alimpenda mjukuu wake, alimpenda mtoto wa mtoto wake mapenzi yaliyokuwa makubwa kiasi ya kwamba hakula kama Muhammadi hajala, hakulala kama Muhammadi hajalala. Alikuwa nalala ubavuni mwake, alikuwa naishi naye, alikuwa natembea naye kiasi ya kwamba mzee anapotaka kwenda kukaa kunako Al-Kaaba anakwenda kukaa naye kunako Al-Kaaba. Mambo haya yakawa yanawachukiza wale wakubwa wa Kikuraishi kuona jinsi Abdul Muttalib anapokuja kuzungumza na wao anakuja namleta mjukuu wake, mpaka wakawa wananongonezana naye, anawambia dani, niacheni mimi na mtoto wangu, huyo mjukuu wangu katika siku za mbele atatokea kuwa kitu mtu maana na kweli. Ule utabiri wa Abdul Muttalib ndiyo yale ambayo yaliyekuja kudhihirika kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Abdul Muttalibu akamlea mjukuu wake naye pia kuanzia mwaka wa 6 mpaka mwaka wa 7 na mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 8. Kwa hivyo mtume alipoeneza miaka 8 na Abdul Muttalibu naye pia akafika anaiaga dunia, anakufa. Ndugu yangu Muislam, hebu nakuomba fikiria, hebu tazama haya matokeo haya. Mtume hakumuona baba yake, Mtume hakulelewa na mama yake. Mama yake amemlea miaka 2, pale pale mama amekufa. Tena mama anakufa mtume angaliki mdogo. Istoshi mtoto akahama akatoka ujombani akaenda kwa babu yake. Babu anamlea mjukuu wake kuanzia mwaka wa 6 mpaka wa 7 na mwaka wa 7 mpaka wa 8, naye pia kamlea miaka 2 pale pale na babu yake pia anakufa. Lakini mzee Abdul Muttalib alipokuwa katika kitanda cha mauti, alipoona mauti anamwelemea, alimuitisha mtoto wake ambaye alijulikana kwa jina la Abu Talibu. Huyu Abu Talibu alikuwa ni ami yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni baba yake mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa na huruma, alikuwa na mapenzi, alikuwa karibu na huyu mtoto wa mdogo wake Abdullahi.
Pale pale Abdul Muttalibu akamwita Abu Talibu, faauswahu, akamuhusia akamwambia, mwanangu Abu Talibu, nikifa leo nikifa kesho, na kuomba umleye mtoto wa ndugu yako, mleye mtoto wa mdogo wako, ukila naye ale, ukilala naye alale, ukiona anaumwa usipati amani na usalama mpaka umemtibisha mtoto wa ndugu yako. Abu Talibu akasikiliza usia wa baba yake Abdul Muttalibu, akamwambia baba, sam'an wa ta'a, baba yangu nimekusikia na nimekutii na nitafanya yale ambayo uliyenusia. Siku kidogo Abdul Muttalibu naye pia akafa. Alipokufa kilio kwa bwana mtume kikazidi, akawa sasa hana baba, hana mama, wala hana babu, mtoto anabakia kiholela. Kilio kimemalizika, mtume atafanya nini? Mtume pale pale akahama akaenda mikononi mwa nani? Mwa baba yake mkubwa ambaye ni Abu Talib. Ndugu yangu Muislam, endelea kuwa pamoja na mimi katika historia ya mtume wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, historia tam, historia yenye kuvutia, kuonekana kwamba wewe kama ni kijana wa Kiislamu unapata matatizo, hata mtume wako kapata matatizo. Wewe baba wa Kiislamu kama unapata matatizo, hata mtume wako kapata matatizo. Kwa hivyo wewe inawezekana ukawa ni yatima kwa baba ukawa na mama yako, au ukawa yatima kwa mama yako ukawa na baba yako, au ama ukawa hauna baba wala mama ukawa na babu yako. Lakini mtume mpaka kufikia miaka 8 alikuwa hana baba, alikuwa hana mama, alikuwa hana babu. Na sote tunaelewa maisha ya kileo. Haya maisha unayoyaona, hata watu wa zamani walikuwa ni hivyo hivyo, wakatili walikuwepo, wenye roho mbaya walikuwepo, kama gisi leo tunavyoona katika zama zetu. Unajikuta kwamba watoto wanazaliwa watano, ndugu yao anakufa, hawajali watoto wa ndugu yao, wengine wanafukuza watoto wa ndugu zao, wengine na mirathi ya wa ndugu zao wanakula wala hawajali watoto wa ndugu zao, mpaka inafikia mtoto wa mdogo wako ambaye mliyezaliwa mnachangia baba na mama, anakufa, mtoto wake anakwenda kulelewa kwao na mama yake, wakati baba yake ameacha mali, baba yake ameacha usia, baba yake ameacha mirathi. Inawezekana hata hiyo nyumba ambayo unaishiemu ni nyumba ya baba yenu, amewazaa mko wawili watatu, mirathi hamjagawa. Badala ya kuwa basi na ka ihsan, badala ya kuwa na kaukarimu, madamu ndugu yako amekufa, ukamate watoto wake uwaingize katika kile kipande cha baba yao. Pale pale unakamata watoto wa ndugu yako unatupa, wanaenda wa barabarani. Nadhani leo unayaona ndugu yangu, leo unayaona gisi watoto mayatima wanahangaika. Unaona leo gisi watoto mayatima wanalala barabarani. Unaona leo gisi watoto wa dada yako unavyowafukuza nyumbani, unawashikia mpanga. Leo tumeyaona na tunayashuhudia. Leo unajikuta kaka na dada, kaka na dada, dada anakufa, kaka anakamata upanga, anawafukuza watoto wa dada yake, eti hapa ni kwa baba yangu mimi. Unasahau kwamba na huyo dada yako na yeye ana haki. Unasahau kwamba na yeye ni mrithi katika mali ya baba yake. Unasahau kwamba huyo ua unayejigambia, unawafukuza wenzio, unawafanyia mazingaombwe ya kuwafukuzisha, unajigamba ndani ya nyumba, we unajipa vyumba viwili na baraza, watoto wako ambao sio warithi unawagawia vyumba, warithi unawafukuza. Wamoja wanalala ndani ya magari, wengine wanalala barabarani, wengine wanalala ndani ya misingi, wengine wanakwenda kulelewa maujombani, wakati haki ya baba yao ipo. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, Mwezi huu wa Rabiul Awwal ni mwezi ambao unatukumbusha namna mtume alivyoishi na matatizo aliyoyapata, kisha baadaye tupate somo. Ewe mwenye kulinda mali za mayatima, muokope Allah tabaraka wa taala. Kumbuka hao ni watoto wa ndugu yako, hao ni watoto wa mkubwa wako, hao ni watoto wa mdogo wako, hao ni watoto wa dada yako, ambao nao wana haki kupitia kunako mgongo wa baba yao, wana haki kupitia kunako mgongo wa dada yao, wana haki kupitia katika mgongo wa dada yako, kwa kuwa na wao wana milki kupitia kwa hao ndugu zako. Acha kusumbua watoto wa ndugu yako katika mirathi. Usipendi mali sana mpaka ukajisahau. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali mapenzi yaliyokuwa makubwa. Bal la tukrimuna alyatim, bali nyinyi mayatima hamuwatukuzi, mayatima hamuwakirimu. Leo mayatima wanahangaika barabarani mpaka inafikia watu wengine wamebuni visiobuniwa. Leo katika Uislamu utakuta watu wanabuni manyumba ya kuwalea mayatima. Hakuna nyumba ya kuwalea mayatima katika Uislamu. Nyumba ya kulea yatima ni ile nyumba ambayo Muislamu anaishi ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, endelea kuwa pamoja na sisi katika vipindi vya Nurul Islam, katika historia ya mtume wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaeneza miaka 8 na babu yake Abdul Muttalibu anafariki. Mtume anahama, anatoka kwa babu yake kwa kuwa babu yake amefariki, anakwenda mikononi kwa ami yake ambaye ni baba yake mkubwa Abu Talib. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu, tuangalie maisha ya mtume kwa Abu Talibu yalikuwaje. Na hivi sasa mtume miaka 8 amekwisha anza kupata akili na kujitambua kwamba yeye ni yatima, hana baba wala hana mama wala hana babu. Kwa hivyo tukomee hapa na tusimamie hapa. Usikosi kuwa pamoja na mimi katika namba 3. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.